Yametupata sisi. Mimi mchango yangu nilituma hapa, bibi yangu alileta huyo Roslyn, na leo nataka kupeana msaada kwa kanisa na nipeane msaada tena kwa familia, kwa mama na kwa mjomba yangu Paramount Chief. Alafu nitoe pesa ya wananchi vile investor anasema. Nilitaka kufinya kila mtu hapa vile mmekaa namna hii, kila mtu kwa ajili ya huyu mjomba yangu. Nataka kila mtu aende nyumbani na kitu. Nimeona hapa ikiongelewa mambo ya gavana mpya, kelele inatoka hapa kwa walimu, na walimu ni watu wanaheshimika sana, na kampeni yetu ya re-election ya rais tunaweka walimu ndio watakuwa kipao mbele, KNUT, KEPSHA na KUPPET. Sisi hatutaenda na vile hao watu wawili wanapanga Savula sijui na Lusaka. Tunataka kuinvolve mwananchi wa kawaida, na walimu ndio wanajua ground. Tunataka ku make sure mimi kama chairman ya Western Region Parliamentary Caucus, Western hii iko na wajumbe 53. Tunataka kuweka MCAs wetu wote kuhakikisha ya kwamba hawa ndio wanasimamia kampeni ya re-election ya President William Ruto. Na mimi nina imani kwamba walimu hawata let down. Tutaintroduce hawa wa fresh na wasimamie kampeni hii pamoja na sisi wajumbe na MCA. Tunataka mwananchi afikiwe. Rais Ruto amefanya kazi mingi sana na inaonekana na inajulikana na tunamjua na tunamuelewa.
Jipange.
Amekuwa hata katika hii constituency mara kadhaa.
Yeah.
Juzi pesa zilipeanwa, tulitembea hapa tukipeana ya mabasi, ya mashule, ya nini.
Mm. Kabisa.
Akiahidi kitu yeye si muongo.
Kabisa.
Tunataka rais ambaye anajali maisha ya wananchi. Unaweza hesabu kazi yake tangu aanze uongozi na kukombea na wale rais wengine walikuwako. Maybe Jomo Kenyatta alituletea a factory hapa ya Nzoia na ya Pan Paper na ya Mumias, lakini hao wengine hakuna. Lakini ukihesabu, ukitembea, hata nimepita hapa kwa investor, naona stima imepita, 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 na barabara hii lami hii ikiwekwa hii ya Lukuzi kwenda Tongareni, sisi tutafurahia, wananchi wa hapa watakaa vizuri. Naomba nyinyi kama mimi chairman wenyu kuja pamoja. Nina furaha kwamba jamii ya Waluhya ilikuwa imewachwa nyuma kwa kila kitu tangu 1963, lakini saa hizi nimeona network inashika, mnakuja pamoja, tukuje pamoja. Kama tunataka kuchukua uongozi wa nchi hii, lazima tukue pamoja vile tunaendelea kukua namna hiyo, na msimame na Rais William Ruto kwa hii re-election yake, second term, two term. Ndio sasa sisi tutakuwa tumeshika network, na si lazima, na nataka mnisikie vizuri. Wewe wacha kelele. Chairman anaongea lazima msikie. Hakuna kelele ati chairman anaongea na mnapiga kelele. Nataka muelewe na mnisikize vizuri. Saa hii Kenya hii huwezi, kabila moja peke yake haiwezi chukua uongozi. Kabila moja haiwezi, lazima uungane na kabila zingine. Na ndio mnaona William Ruto rais wetu ameshika jamii ya Waluhya, ameshika saa hizi jamii ya Wajaluo, ameshika jamii ya Coast, ili pamoja na Rift Valley ako sure kwamba atapita kura. Na opposition ya wale ambao wako network yao haijashika, na time inasonga. Tumia akili, angalia kweli nani ataangusha William Ruto kura? Saizi hakuna. Lakini ukipanga kura utupe kura yako huko hati kwa TAP. Tunataka hata Eugene.
Wamalwa ajoin sisi kama jamii yake. Tunataka tuende kwa pamoja, ndio sisi tuchukue uongozi ile inakuja 2032. Hata sema ati tutasimamisha mtu, hiyo ni kuharibu tu, because Rais William Ruto atapita. Na ile kitu sisi hapana taka ni kupelekwa nyuma huko kwa mlima kwa Wamunyoro, hatutaenda because wamekuwa kwa uongozi muhula tatu, Jomo Kenyatta, Kibaki na Uhuru Kenyatta. Je, mimi nauliza swali hili, hawa wa jamii ya Wamunyoro hawa wanafikirianga nini kama sisi jamii ya Waluhya? Hawa wakitangaza tu wanatoka, hey, Jomo Kenyatta anachukua, hey, Kibaki anachukua, hey, Uhuru Kenyatta anachukua. Wanafikiriaje kwa sisi jamii ya Waluhya? Hiyo swali waichukue na wafikirie vile sisi tunafikiria. Hawajui tunafikiria namna gani, na hatujui hawa kazi yao ni kutaka tu, kutaka tu, watatoa huyu wanarudisha huyu. Sisi pia tuko Kenya hii na tunahitaji uongozi, si ati tulizaliwa kama jamii ya Waluhya ati sisi hatuwezi ongoza. Maombi ya patron itafikia kila mtu. Kanisa haina ubaguzi. Kifo unaweza kufa, hata mimi naweza toka hapa leo naenda nalala na nakufa. Kwa hiyo mjue hivyo. Juzi tulikuwa na Daimas Otieno, kwa alilala tu jioni akakula sapa akaoka vizuri na akakufa, hakuamka asubuhi. Kwa hiyo kifo, kama mtu nimefariki, msiilete iwe siasa. Nataka tubadilishe iwe tunaelewa. Na kwa ajili ya mvua tumeleta gavana mpya, gavana mpya. Hii nchi ya Bungoma, kaunti hii inahitaji mtu ambaye ana record mzuri, mtu ambaye ako na development record pia, sio kusema ati wakisema team wengine wanapiga kelele. Na sisi wabunge wanane, bunge wanane ikiwemo huyu mzungu investor huyu, tulipitisha kwamba tuna support Tim Wanyonyi huyu,
Kama moto imekata.
hatuta change, sisi tuta support, na kwa vile tunajua Tim Wanyonyi anaenda kushinda hii kura. Na walimu nyinyi kuwa karibu na huyo bana, ati mlipoteza network yenu? Hapana. Didmus hatuchukii yeye, yeye ni mdogo bado, ako na muda mrefu. Tunataka hii kaunti imeibiwa, hii kaunti imeangushwa, ili tulete mtu ambaye anaweza kuchampion maendeleo ya kaunti yetu, na sio mwingine, ni Tim Wanyonyi. Pana kupinga tuseme yeye sijui nini. Huyu mmemuona kwa vile amekuwa mbele peke yake, akitembea peke yake, akitembea peke yake, hakukuwa na mpinzani. Lakini saa hizi iko wapinzani, na ndio naona anatitimia kuenda chini. Na wewe peana tu muda kidogo, miezi mitatu minne, vile timu anaingia katika hao watu hao, mtaona mabadiliko, na niko sure ya kwamba Tim Wanyonyi anaenda kubadilisha Bungoma. Ni mtu ambaye ako na network ya development. Chief huyu amesema hapa ati anatoka Nairobi, alikuwa chief na mimi namjua Nairobi, lakini ameongea hapa ati yeye ni Didmus. Kufika pale kwangu kunisalamia tena, anasema Tim Wanyonyi ni mtu ya maendeleo. Ati hata sijui ako wapi hapa huyo chief. Sasa nikamuuliza, na umesema hapo kwamba ati unataka Didmus. Kufika hapo anasema anataka Tim Wanyonyi. So unaona watu vile wako, people are confused, na hatutakubali muendelee kuwa confused. Kwa hayo mengi na machache, kanisa na familia, nataka kusema pole na pole tena, na muendelee kuungana, muendelee kwa umoja, tuwe pamoja, tupendane kila mtu, kabila zote ambao ziko katika Bungoma hii na Western Region yote kwa jumla, tuwe kitu kimoja.